Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtu wako makini kabisa. Karibu sana katika kipindi cha Mikasa, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kukutana na watu ambao wana experience tofauti sana, ni story, simulizi, changamoto, vitu vigumu ambavyo waliwahi kuvipitia ambavyo sio vya kawaida. Kuna namna fulani hivi ukivisikia wewe mwenyewe unastuka na unapata kufahamu vitu ambavyo pengine uliwahi kuvisikia tu pembeni au hukuwahi kuvisikia kabisa. Kwa hiyo leo niko na kijana hapa, na huyu bwana mkasa wake ni kuwa aliwahi kupotea katika mazingira ya kawaida, na ilikuwa tu ni ghafla, lakini kulikuwa kuna sababu nyuma yake. Alipotea katika namna ambayo akawa haonekani katika macho ya kawaida, yani hakuna mtu ambaye anaweza kumuona, lakini yeye anaona kila kitu ambacho kinaendelea, anaona watu, kila kitu, akiwasemesha watu ndo vile hawamuoni, akiwagusa ndo vile na kuwa vile. Sasa ile ikapelekea yeye kutaka kutoka katika ile hali. Akaenda sehemu akakutana na mganga huko, mganga akampa dili, akamwambia bana, hii kutokuonekana kwako huu ni mchongo. Sasa itabidi ufanye mpango wa kutafuta hela kupitia huku kutokuonekana kwako. Kwa kuna vitu vingi, kuna matukio mengi ambayo kayafanya. Tuko naye hapa na tutazungumza naye. Bwana kwema, mambo mazuri.
Kwema. Ah, safi.
Kwanza pole sana kwa changamoto ambayo umeipitia, lakini mimi kuna muda nikisikia kidogo inanifurahisha kidogo kwamba ulipotea, lakini kule ukakutana na mtu tena akakwambia hii ni fursa, itumie kupata vitu fulani. Mwanzo wa story ilikuwaje?
Ah, mwanzo wa story, ndugu mtazamaji,
Mtangazaji na mtazamaji pia.
ndugu mtangazaji na ndugu mtazamaji, mimi story yangu bwana ilinikuta katika masuala kwenye kutafuta kwenye maisha yangu, yani masuala ya kutafuta. Yani mimi nilikuwa na familia yangu, baba na mama, tulikuwa tunaishi vizuri tu, nikitaka hiki wananisaidia, wakitaka hiki nawasaidia. Sasa katika familia yangu mimi ilitokea mtafuruku kati ya baba na mama, ni waligombana. Lakini sina kumbukumbu vizuri kwa sababu sijajua waligombania nini, kwa sababu wale ni wazazi, baba na mama hawezi kuwaingilia. Sasa ikafika hatua katika ugomvi wao wao, ilifika hatua mpaka wakaachana, wakatengana. Sasa katika maisha mzazi ni mzazi, wote ni wazazi. Lakini mimi nilibezi sana upande wa mama kwa sababu nilikuwa na mama kama vile anaonewa, anateseka sana, ikabidi nimsaidie mzazi wangu wa kike. Nikamwambia mama, isiwe tatizo, huyo baba kama kututenga, achana naye huyo baba, mimi mwenyewe naweza kujitafutia na mimi mpambanaji kama kijana, twende tukapange, tujitafutie sisi wenyewe wawili, wewe hangaikia huku na mimi nihangaikie huku, tupate maisha yetu yasonge, yaendelee. Sasa katika kutafuta tafuta katika maisha tukapata nyumba moja hivi maeneo ya Temeke. Tukaenda kupanga nyumba vyumba 6. Mama nilimpangia chumba chake na mimi nilipanga chumba changu, tukawa tunajitafutia, yeye anahangaika zake na mimi nahangaika zangu. Sasa mimi nilipata kazi maeneo ya sokoni, maeneo ya Temeke huko huko kuna soko kule. Sasa katika kuhangaika hangaika katika maeneo ya sokoni kule, nilikuwa nauza biashara ya nyanya. Nyanya naweka kwenye masado yale, naweka kwenye masado masado afu nauza. Sasa katika pale katika ile biashara yangu ilikuwa kidogo Mwenyezi Mungu alikuwa kaninyoshea, ilikuwa biashara inanitokea kidogo, mahitaji hata nyumbani kidogo mzazi namsaidia vizuri tu. Sasa kumbe katika ile biashara pale wafanya biashara wenzangu walikuwa wengine hawapendi yale maendeleo yangu. Nilikuwa nikirudi zangu nyumbani katika ile nyumba ya kupanga sasa ile, nilikuwa muda mwingine nikilala usiku nimechoka. Yaani tulikuwa tunavua ndala wapangaji zile, si unajua nadhani wanajua nyumba za kupanga zile.
Yeah.
Mnavua ndala milangoni milangoni, kila wapangaji mnaingia kulala. Sasa mimi nilikuwa nikilala, yaani nikikurupuka ni kama alfajiri asubuhi, yaani nakuta ndala hizi zimepangwa pale nilipolala mimi, kama kitanda kile kila mtu sana kijua anavyolala. Yaani zile ndala zimepangwa kama nilivyolala mimi hivi. Yaani ni mfano kama kaburi, yani mtu aliozikwa afu limejengwa kaburi kwa pembeni, ndala zilivyopangwa.
Chumbani kwako.
Chumbani kwangu kitandani. Sasa ile hali mimi nilivyokuwa nikiamka nikitamani kuwasimulia watu au nini, mimi mwenyewe nafsi yangu kwa sababu nilikuwa kijana kidogo najielewa, naona kuamini kwa mtu haraka, kuamini amini, waweza kuniona mimi labda na imani za kishirikina ndani ya ile nyumba. Ikabidi niwe msiri kidogo. Nikaendelea kwenye biashara zangu narudi, naenda kwenye biashara zangu narudi. Sasa ile hali ikawa inazidi sasa. Nilikuwa yani muda mwingine yani nilikuwa muda mwingine nikiwa napika zangu chakula kama wali hivi, yani ubwabwa, samaki nini, na kama getoni kwangu, kwa sababu mama alikuwa anajipikia kivyake, kwa sababu anapambana kivyake na mimi nilikuwa najipikia kivyangu kama kijana. Sasa nilikuwa nikipika chakula muda mwingine wali nini, nakuta muda mwingine ule wali ule nusu umeliwa, Samaki nusu kaliwa. Namwaga kile chakula napata hasara. Lakini hizo stori hizo zote, mkasa huo wote nilikuwa namkumbuka mama kumhadisia. Mama kwa azidi kunipa moyo tu, mwanae nipambane nini, hayo ni majaribu ya dunia, utafanikiwa tu siku yake. Sasa mimi ile hali imeendelea. Kuna siku tena nikapika chakula hivyo hivyo. Tena nikakuta kimeliwa nusu, samaki nusu kaliwa. Mimi bwana nilichoamuru mimi nikasema mimi hiki chakula mimi nakula kwa sababu mimi mtafutaji, afu ni mhangaikaji, ikabidi mimi kile chakula nile.
Vingine vyote vilivyokuwa vinatokea kabla ulikuwa hauli, lakini hiki ukaamua kukila
Iko nikaamua mimi kula. Nikala ule wali nusu, nikala na ule samaki nusu. Sasa siku hiyo hiyo nilivyokula kile chakula kile, nilivyolala ni kitandani. Ilifika kama mida ya kama saa 10 inaelekea alfajiri. Nikasema ngoja niamke niende msalani. Nikatoka nje. Sasa kutoka nje katika ule mlango wa chooni sasa kuingia msalani, nikakutana na paka. Yule paka hapa shingoni ana ilizi, yani kafungua ilizi hivi kama cheni, kwa vijana wanavaa kama cheni.
usiku.
Usiku hiyo mida saa 10 hiyo. Sasa mimi kwa sababu nilichukulia kama yani uimara wangu kama kijana, ujasiri wangu kama kijana, nikasema hivi vitu vya kawaida, ikabidi nimkimbize yule paka sasa. Kumkimbiza kimbiza pale mtaani, nikamkimbiza kimbiza, nikamkimbiza. Sasa paka yule mimi akanipotea yule paka katika mazingira yani ya kutatanisha tu hivi. Kanipotea tu ghafla. Na muda huo nilikuwa nimemkimbiza kidogo, nilikuwa nishaenda kidogo umbali kidogo yani. Sasa nikarudi narudi zangu nyumbani. Sasa narudi. Muda tena ushawa karibia kukucha tena mida saa 11, saa 11 hiyo tena. Narudi zangu nyumbani nikakuta wapangaji wenzangu, kwa sababu pale kulikuwa kuna mambo ya ratiba ratiba, kufagia fagia nini kwa zamu. Nikakuta mtu anafagia nje, anamsalimia kimya. Nikasema leo mama nani, mbona leo namsalimia, mbona leo kimya mwenzangu vipi? Kwa mimi sijajua kitu kilichonitokea toka nilivyomkimbiza yule paka, toka nilivyokula kile chakula kile. Nikaingia zangu mpaka ndani, nikaingia zangu hadi chumbani kwangu, nikajiandaa mazingira sokoni nini, muda ndio umewasili huo sokoni, si unajua biashara asubuhi. Jiandaa niende zangu sokoni. Sasa nilivyotoka pale nikakuta pangaji zangu pale kwenye corridor pale. Ikabidi niwasalimie, niwape hali nini, imadi mimi niende zangu sokoni. Sasa nawasalimia wale naona kimya, nawasalimia naona kimya.
Hawaitikii.
Hawaitikii, na hata mshangao labda wanamuona mtu hivi. Yaani hawana mshangao wowote labda kusema labda tunamuona fulani au labda tunamuona mtu hapa. Yaani hawana kitu hicho.
Kwa ni kama hakuna kitu.
Yaani kama hakuna kitu kinachoendelea yani. Nikamgongea mama chumbani kwake. Mlango ukigonga yani unalia kabisa. Nadhani hata kwenye majumba mengine hayo mambo yanatokea, unakuta yani mtu unagongewa mlango afu unatoka nje unaona kama mtu umuoni. Nikanamgongea mama mlango ngongo. Mama akafungua hadi ule mlango akatoka. Anauliza nani anigongea mlango? Mimi namwambia si mimi mwanao. Mama anioni kabisa, yani namshika mimi mwanao nakugongea na nataka nikwage niende sokoni. Anioni kabisa. Watu pale sasa wale waliokaa kwenye korido wanamuona mama, wanamuona kama vile namna gani vipi, na yule mama kama kachanganyikiwa fulani kimaisha, kwa sababu maisha yetu yalikuwa kidogo magumu. Yaani mlo muda mwingine mlo ni laki moja tu siku nyingine. Umeona? Sasa mimi pale ikabidi nijifikirie, hawa watu walikuwa hapa tu hawanioni. Je, huko sokoni ninapoenda na mimi biashara yangu ya kuonekana, umaridadi wangu mimi ule ndio unasababisha kuuza biashara yangu mimi. Hivi kweli nitauza? Kwa kusema ukweli pale ikabidi biashara yangu ikaishia pale, yani kwenda kule sokoni kwa siku ile ikabidi niishie pale kwa sababu ya ule mshtuko na ule mshangao.
Kwa hiyo hukwenda.
Sikuenda kwa siku hiyo sokoni, ikabidi nirudi ndani nikalala. Nikajifikiria mambo mengi. Kitu gani kinachotokea mpaka mimi nakuwa hivi? Na kwa nini watu mimi wanioni? Nikajifikiria masuala ya kula kile chakula kile. Nikafikiria, akili hainipi. Nikafikiria masuala ya kumkimbiza yule paka yule. Akili hainipi. Siku ya kwanza hiyo nikalala mule, yani siku nikashinda bila kula, ni kwa ule mshangao. Nikalala zangu. Sasa jioni nashangaa tena mzazi wangu anarudi kwa majirani, anaulizia mimi masuala kama nimerudi kule sokoni. Sasa naulizia ulizia, naulizia ulizia. Wapangaji zangu nasikia sasa mimi nipo chumbani nasikia sasa wanavyoongea huko nje. Yule mwanao si unajua kijana mtoto wa kiume unaweza kutaka pata mwenzie na yeye. Si unajua masuala ya kijana akawa ameishi na mwenzie tu huko huko, lakini huyo kama kurudi atarudi. Mama akaanza kusema mtoto mbona yuko sio kawaida yake. Watu sasa wale majirani sasa wakaanza kumwambia sasa, unajua vijana akianza kubadilika anaanza kubadilika mdogo mdogo. Huyo tena sasa kashakuwa anamtafutia mwenzie. Mimi nikatoka nje.
Nje pale nikakutana na yule bi mkubwa na wapangaji wengine wamekaa chini kwenye mkeka wanapiga piga stori za kawaida, tena zingine stori yani tofauti na stori zile. Na salimia tena, jamani za saizi hapo kwema jamani. Kimya, yani hakuna mtu anayenisikia. Namfuata bi mkubwa namtingisha, anashangaa tu kama kutingishwa. Lakini kuangalia yani hana ishara yoyote labda anamuona mtu au namna gani vipi, hamna.
Ukimgusa alikuwa anahisi kama kuna kitu kimemgusa.
Yaani ukimgusa kama hivi labda jani limekudondokea hivi, unaweza kuhisi kitu kimekudondokea tu, lakini sasa kile kitu yani kukiona sasa kioni, ila kitu kuhisi anahisi kama kitu kimemgusa hivi kabisa anahisi. Lakini sasa ile ishara ni ya kile kitu kinachomgusa alikopo akioni yani. Sasa hapo mimi katika kukaa kaa na baba, kwa sababu mama naye akapataga baba kufikia pale, akaa naye anaishi naye pale pale nyumbani pale, kuishi naye, mimi katika fikra zangu sasa nikabidi nifikirie mbali, au baba kufikia hanitaki, ananifanyia visa kama hivi nini. Sasa katika kukaa kaa tena sana, nikasema ngoja kwanza nikajipambania sasa mwenyewe, kwa sababu sasa hapa kila siku ninavyozidi kwenda sipati msaada wowote, kwa sababu binadamu bwana yani watu ajabu sana. Yani kukaa hivi kama nilivyokaa na wewe hivi ninavyopiga story na wewe, mwisho wa siku najikutani wewe umekaa tu kama hivyo, yani unaongea tu hivi na mtu afu hatakuona afu hata hakusikii kitu chochote. Ni kitu cha ajabu sana, lazima uwe mpweke kwa binadamu, unaona. Sasa mimi nikasema hapa cha kufanya hapa niende kijijini, labda hata mizimu ya kwetu, labda mambo matambiko ya kwetu, labda ndo ameamua kuwa vile, labda mimi labda kuna vitu navifanya, labda matambiko, labda huko sijatambikiwa kama kijana.
Ukawa unahisi
Nikanahisi nahisia kitu kama hicho. Nikopo na akiba yangu kwa akili yangu mimi sasa, nikajua ile akiba itanisaidia kufika mpaka kwa kijijini.
akiba fedha.
Akiba fedha ile, fedha. Nimetoka zangu pale Temeke nikaenda zangu mpaka Ubungo. Mishale ya saa 12 asubuhi. Safari yangu yote huko njiani, yani hakuna mtu anayeniona mpaka nafika hapo Ubungo. Nipo pale na abiria wenzangu pale na semesha semesha nini, tunasubiri gari hiyo naelekea Morogoro hiyo. Na semesha semesha kimya, kile nikimsemesha pale kimya. Sasa nikanajifikiria hii gari nitapanda panda vipi sasa hapo kuelekea huko Morogoro, kwa sababu pale konda anakupa pale chini anakatisha tiketi pale. Ukitaka kupanda hapo ndo unatoa hela, anakugia tiketi ndo unapanda basi unaenda kijijini. Sasa kufika mpaka pale kwa konda pale, namuongelesha konda kimya, yani namuongelesha kimya. Namvalisha kila design labda aweze kuniona kimya, yani kwake yeye hamna chochote cha yoyote kunionyesha kwake yeye labda ananiona. Nikasema sasa maisha kwangu mimi yashaanza kuwa magumu sana. Yaani nilikuwa nafika hatua mpaka muda mwingine naomba bora ningekufa tu kwa maisha kama haya hapa kuteseka, umeona? Sasa ikabidi nini? Nikapanda gari hivyo hivyo, sasa sijalipa hata nauli kwenye hilo gari hilo. Sasa nikalitaja jina. Nikapanda kwenye hilo basi, nikakalia siti. Sasa katika kukalia siti akatokea mzee mmoja. Naye katika siti ile nilokaa mimi ile pale pale nilipokaa mimi akaja akakaa kwenye ile siti.
Wakakukalia au?
Yaani kanikalia juu yangu yani. Kukaa sasa mzee anashangaa.
Akikukalia unahisi maumivu, hapa nimekaliwa.
Maumivu yani mtu kukalia ni maumivu nasikia. Maumivu nasikia mtu kukalia. Kakaa pale. Sasa katika kukaa pale nikasema mbona hapa huyu mtu anikalia, kwa hiyo mimi huyu mtu hajaniona mpaka anikalia katika maeneo kama haya. Sasa yule mzee, sasa yule pale mzee yule naye akaanza kuhamaki. Kwa nini anakaa kwenye siti afu afiki chini ya siti? Umeona, akaanza kulichukulia ile gari kama la kishirikina nini, akataka kushuka katika ile safari yake. Umeona? Sasa abiria wengine sasa ikabidi wamtupie maneno, akamshambulia yule mzee. Wale wakamshambulia kwamba yule mzee kaja na kitu kibaya ndani ya basi mule, ana moyo ya kishirikina, safari yao itakuwa ngumu katika ile safari. Sasa yule mzee alisimama. Sasa katika kusimama nikasema haya yote yanatokea mzee mpaka kusema haya yote, kutupiwa maneno haya yote kwa sababu yangu mimi, najua binadamu wenzangu hawanioni. Ikabidi nikatoka hapo kwenye siti, ikabidi mimi nisimame sasa. Nikasimama katika basi. Yule mzee konda akaja mpaka pale, kaa kwenye kiti tukuone sasa ufiki chini. Kaa. Yule mzee akakaa, maskini ya Mungu, mzee watu mpaka kwa analia yani. Akakaa ndani ya ile siti, akafika chini. Sasa yule konda akaanza kumtupia maneno sana, mzee, si gari letu nataka kufanya gari letu tusipate abiria. Ukati gari letu akishirikina nyinyi wazee wengine nuksi sana nyinyi. Umeona, akamtupia maneno kibao. Mimi nasikiliza na mimi hata kama nikiwa nikichangia mada pale sio kweli jamani, nikalia mimi binadamu wenzangu sasa hawanisikii wala kuniona, hawanioni katika ile basi. Sasa ikaenda enda sasa kwenye kijiji ninachotaka kushuka mimi ndio nilikuwa nakaribia sasa kushuka hapo. Sasa nilikuwa najifikiria nitamwambia vipi konda kwenye ile gari mimi nishuke.
Umeona? Basi tu maajabu tu ya Mwenyezi Mungu kupona abiria, kumbe mule mule naye anashuka kwenye kituo kile kile yani anachotaka kushuka mimi. Tukashuka pale. Sasa mimi safari yangu ilikuwa bado inaendelea hapa niliposhuka, aliposhuka yeye na pale niliposhuka mimi hapo hapo tuliposhuka. Mimi kwa tena nachukua tena gari lingine na kijiji kinachofuata mbele. Nikakuta pale mavidaladala hivi. Sasa vidaladala mimi nishajua sasa toka nilipotoka nikajua mimi sio mtu wa kuonekana. Na tena hapo tena nahangaikia maisha yangu nionekane siku hiyo naenda hiyo siku nyingine. Nikapanda tena basi lingine pale. Nikasimama tena ikabidi hata kama gari lipo wazi halina mtu kwenye siti, ikabidi yani kukaa nikaona ile adhabu. Ikabidi niwe nasimama. Nikasimama katika ile pale basi, tukaenda mpaka kwenye kijiji, mpaka kijijini kwetu hapo sokoni nikashuka. Nikaenda hadi kwa bibi yangu. Nikafika pale kwa bibi nikamkuta bibi amekaa na wajukuu tu wengine.
Ni wapi hiyo?
Hiyo Mlali hiyo, Gairo, yani nimeshuka Gairo nikachukua dala zingine nikaenda Mlali. Na hiyo kwa sio kawaida yetu yani hapo kufika kwa bibi afu washindwe kukupokea yani mgeni, si unajua wazee wa zamani yani wakikuona mtoto umetoka mjini lazima wakushangilie nini wakupokea. Lakini mimi nafika pale nashangaa hamna mshangao wowote, watu kunishangaa au labda kuona mgeni nini, hamna. Mpaka nafika pale kwa bibi alikuwa amekaa chini na mimi nimekaa pale namsalimia bibi. Bibi hana ishara yoyote ya kuniona. Sasa pale nimekaa kaa pale kwa bibi. Ikaenda mishale ya saa moja moja usiku sasa hiyo. Inapigwa simu kutoka mjini sasa. Inapigwa simu hiyo kutoka kwa nani? Kwa mama hiyo mjini huku. Ananiulizia mimi sasa. Bwana huku mjukuu wako haonekani. Haonekani eh. Sasa nyinyi mmechukua hatua gani? Nyinyi hapo inabidi sasa mchukue hatua, nendeni hata polisi mkahangaikie hangaikie. Sasa mama anasema kwa kwenda polisi sasa hivi kwa haraka haraka itakuwa ngumu kwa sababu yule kijana inaweza labda yupo na mwenzie huko amekaa nini, ngoja tusikilizie ndani ya wiki hii. Kama ikiisha wiki itabidi tukamfuatilie kwenye masuala ya mitandao ya kijamii wapi wapi tumfuatilie. Sawa sawa. Sasa mimi kumbe nikajua kwa hiyo kumbe hata kule kumbe nilipotoka kule sasa hivi wananihangaikia mimi, wananitafuta mimi sasa hivi. Sasa pale nimekaa pale kwa bibi, nani yangu mimi nije kwenye matambiko ya pale kijijini kwa bibi. Sasa mtu wenyewe nilomfuata na matambiko mila mila, anioni, ana msaada wowote. Umeona? Kwa muda mwingine wa kuingia ndani mule kulala mule. Wakiingia kulala wana la kitandani, mimi inabidi nilale chini ya uvungu kwa sababu hata mtu akiamka usiku asije ikafika tu akanikanyaga wapi nini. Ikabidi nione nalala chini ya uvungu naamka. Siku ya kwanza hiyo kwa bibi pale imepita. Chakula chao wale wakitenga chakula hivi vijana wanakaa pamoja wanakula, na mimi naenda pale pale na mimi nachutama nakula ingawa hawanioni. Chakula kile kile tunakula wote ingawa hawanioni. Sasa nimekaa kaa tena pale kwa bibi. Naona sipati msaada wowote sasa. Nikasema hapa sasa mimi nijihangaikie mwenyewe sasa, niende hata kwa waganga sasa. Akili yangu sasa ikanishawishi niende wapi? Kwa waganga. Sasa nikawa pale kijijini kidogo mimi sio mgeni mgeni sana kwa sababu nishaenda mara nyingi nyingi, tukawa ganga pale kidogo nikawa nafahamu. Nikaenda kwa mganga wa kwanza. Hawa waganga. Nikaenda kwa mganga wa kwanza. Nikaingia mpaka ndani kwake sasa, hadi ndani kwenye kilinge chake. Nikamkuta mganga anafanya mambo yake. Mganga yule kwa kusema ukweli, hata watu asili ile kusema baba ananiona ishara, hana ishara yoyote kuniona. Nikaona huyu mganga huyu hawezi kunisaidia chochote huyu, kwa sababu huyu mganga hata kuniona hanioni. Sasa kwa fikra zangu nikajua huyu mganga huyu atakuwa muongo. Yaani hapa hata nikifanya kitu chochote hapa hana ishara yoyote kuniona. Nikarudi kwa bibi pale nikakaa nikafikiria au nirudi mjini. Sasa nikafikiria sasa kama nirudi mjini, kule mjini mimi sionekani. Na kule yaani wakati huo kwa maeneo sokoni kote huko mama anahangaika hangaika kuniulizia sasa kwenye biashara zangu zile. Watu wanashangaa, apotea. Haiwezekani apotee bwana, mtu mzima kama yule bwana. Sasa nikasema hapa hata nikirudi mjini kule sina msaada wowote. Mamangu mwenyewe anataka kusaidiwa, yani hali ngumu. Ikabidi sasa pale nikatoka kwa bibi tena pale. Nikaenda kama kijiji cha mbele kidogo kwa mguu. Nikaenda mpaka kule kuna mganga mmoja hivi. Siwezi nikamtaja jina. Nikaenda kwa yule mganga, ile yani naingia kwenye kilinge tu kuna shuka. Nafunua shuka lake naingia tu. Yule mganga anitupia macho yani ile ishara kuonesha ile mtu anakuona.